Moto wa ajabu ambao umezuka leo katika kiwanda cha kutengeneza magodoro cha GSM maeneo ya Mikocheni ni swala la kushangaza sana, na kila mmoja akizungumza kwa aina yake ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka moto huo ukazuka kwa kipindi hichi ambacho kuna vuguvugu la kwamba kuna watu ambao hawaelewani, hasa hasa ambao mtu ambaye anamiliki kiwanda hicho, namzungumzia Ghalib GSM na aliyekuwa mkuu wa mkoa kipindi hicho, mkuu wa mkoa wa zamani Paul Makonda. Imekuwa ni kipindi ambacho watu wanashangaa kuzuka kwa moto huu kwa kipindi hichi ambavyo ni jana tu, ni juzi tu watu wameona baadhi ya maneno ambayo mkuu wa mkoa aliandika kwenye peji yake ya Instagram moja kwa moja yakimlenga Ghalib kwamba amrudishie mali yake, yani sehemu ambayo imejengwa kiwanja hicho ni mali ya Makonda. Na hii ilitokana baada ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi kusema kwamba polisi waweke usawa na sio kuangalia tu huyu ni nani huyu ni nani, weke usawa kwenye vitu vyao wanavyovifanya, wasile rushwa. Baada ya posti hiyo, nikumbuke Makonda aliposti kwenye peji yake ya Instagram akisema kwamba naunga mkono hoja ya kamati kuu ya kuchunguza mwenendo wa baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi wanaolipaka tope jeshi la polisi kwa kulinda wafanyabiashara matapeli wanaodhulumu mali za watu. Naomba tuanzie da na mimi Paul Makonda niko tayari kutoa ushirikiano. Hii ni moja kati ya posti ambayo Makonda aliposti, lakini kwenye posti hii mambo yakawa mengi sana. Mambo yalikuwa mengi sana kwa sababu watu walihusisha moja kwa moja na ishu yake ya Ghalib kwa sababu ni mfanya biashara, lakini hapa ameonyesha kama kutumia neno la matapeli, yani kuna mafanya biashara matapeli, kwa sababu juzi ilionekana posti ikisambaa kwa Makonda akilalamikia kwamba apewe mali yake, arudishiwe mali yake ambayo sehemu hiyo ambayo kumejengwa kiwanda hicho cha magodoro cha GSM. Baada ya posti hiyo ambayo aliposti Paul Makonda, mmoja kati ya mtu ambaye alitoa comment ya kwanza kabisa kushutumu na kulaumu na kumkosoa Paul Makonda alikuwa ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Haji Manara. Lakini watu tunaelewa kwamba Manara ni moja kati ya mtu ambaye alijitoa mhanga kumtetea Ghalib GSM kwamba mimi nitakuwa na wewe popote pale ambapo nitahisi unasemwa vibaya nitakutetea. Na hapa ameonekana kuja kumtetea bosi wake huyo wa GSM na klabu ya soka ya Yanga. Alisema kwamba mimi mwenyewe ulishawahi kuniweka ndani bila kosa kwa kutumia polisi hao hao unaowalaumu leo. Watu wangapi uliwaseka lock up kwa kutumia cheo chako? Leo wewe kuwasema polisi, acha waseme wengine na tulia, dunia iendelee kuzunguluka kwenye mhimili wake. Hiyo ni comment ambayo alikuja kuitoa Haji Manara katika posti ambayo aliposti Baba Kegan Paul Makonda. Lakini ukiachana na hiyo ambayo amekuja alikomenti Haji Manara, tukumbuke dada ambaye pia anakuaga na mambo mengi sana, Mange Kimambi, alikuja kwenye posti ya moto ambao unaunguza kiwanda hicho cha GSM cha magodoro. Aliweka picha ikionyesha kiwanda hicho kikiwa kinaungua, lakini alichokiandika alisema kwamba kiwanda cha GSM kilichopo Mikocheni karibu na Coca-Cola kinaungua moto. Hii ni kazi ya Bashite 100%. Bashite sasa kuchoma hicho kiwanja, huoni kama unatekenya tu? GSM kwa mali alizonazo angeweza kutoa hata kwa charity. Kama nilisema jana, unachokitafuta utakipata. Yani anachokitafuta Paul Makonda atakipata. Hatuelewi maana yake anamaanisha nini Mange Kimambi. Labda tuhuma hizi na tuhuma ambazo zilikuwa zinasemekana siku hizi za karibuni, labda kutokana na tukio hili la kuungua moto kiwanda cha GSM, labda Makonda anaweza akawekwa chini ya sheria kuulizwa inakuwaje, mbona umetoka kugombana na mwenzio juzi tu, sasa hivi jengo lake la kiwanda chake kinawaka moto, labda wewe utakuwa umehusika ama vipi? Hayo ni maneno tu ambayo najaribu kufikiria. Lakini pia leo asubuhi Haji Manara baada ya kuungua kwa kiwanda hicho alikuja akaposti tena posti nyingine ambayo ni posti ndefu, lakini ukiangalia ina maneno ambayo moja kwa moja yanamlenga Paul Makonda, yani kama akimuhusisha kwa kufanya vitendo viovu kipindi cha uongozi wake. Aliiweka picha ambayo Inamhusisha msanii wa mziki wa Bongo Flava Hip Hop, namzungumzia Madee. Lakini katika picha hiyo maneno ambayo aliyazungumza yalikuwa sio ya kumlenga Madee, bali ilikuwa ni dongo ambalo linaenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Makonda. Alisema kwamba ndugu yangu Madee, umeamua kuingia kwenye siasa, nasikia unajiandaa kugombea ubunge mwaka 2025. Wewe ni kijana, nataka nikuase kidogo hadharani. Ukitokea ukapata huo ubunge na baadaye rais akakufanya uwe na cheo, please haya yaepuke. Kudhulumu watu haki na mali zao, usiwaonee raia kwa kuwabambikizia kesi. Usiwe na kiburi cha kutukana walio chini yako, usiwe na dharau, usiwe na dharau wakubwa wenzako kisa aliyekuteua anakulinda na rafiki yako. Usivamie vyombo vya habari na kunyanyasa wamiliki wake kwa maslahi yako. Usithubutu kuwasingizia kesi za madawa ya kulevya watu, na hapa usijaribu kuchafua watoto wa wakubwa ambao ndio waliokuwa chawa wao, uliokuwa chawa wao. Usikaribie kujiona wewe Mungu mtu kwa kujiona wewe ndio kila kitu katika dunia hii, kiasi cha kutamka wewe ndio mwanadamu mwenye raha kupita wote ulimwenguni. Usikubali tuhuma za kuteka raia. Usitishe viongozi wenzako kwa silaha za moto kwa kuwatuma askari walio chini yako. Usikwepe kulipa kodi kwa waziri mwenye mamlaka hiyo, sababu hujui kesho atakuwa nani. Usidharau bunge na kuliona halina maana, inawezekana kesho ukalihitajia. Usiwadharau polisi walio chini ya mwamvuli wako, kesho wanaweza kuwa mabosi zako. Usifanye hayo, tegemea yafuatayo. Cheo kikiondoka, utaona dunia chungu, utaona kila mtu anakuonea, utadai mali zisizo zako kinguvu kwa kujisahau kuwa bado wewe ni mkubwa. Ukikuta serikali kali kama jina lake, utakamatwa, kisha utaenda kujibu wapi ulipopata mali zote ulizonazo na ilhali mshahara wako wanaojua. Baadaye nitakuasa tena ndugu yangu wa damu. Hiyo ni moja kati ya posti ambayo Manara ameiposti akiona kama anamuonya Madee, lakini ukiisoma kwa umakini haiendi kwa Madee. Hii ni moja kwa moja inaenda kwa Paul Makonda, ambaye kwa sasa hivi kuna vuguvugu la yeye kutokuelewana na Ghalib GSM, na kama Haji Manara kipindi ambavyo alikuwa anaingia Yanga alisema kwamba yeye atahakikisha anamlinda kwa yoyote ambaye atamsema kwa mabaya Ghalib GSM. Kwa hiyo hiyo ni vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi la Paul Makonda na Ghalib, lakini pia baadhi ya watu wengine wameingilia hiyo issue na kila mmoja akisema kwa namna moja ama nyingine kutokana na issue hiyo. Lakini kitu kikubwa ni kwamba baada ya vuguvugu la kusemana kwa siku hizi mbili tatu, kiwanda cha kutengeneza magodoro cha GSM kimewaka moto, na sasa hivi baadhi ya watu wanasukumia kwamba labda pengine mzee baba atakuwa amejaribu amefanya jambo lake pale, yani mheshimiwa mstaafu atakiwa amefanya kitu, sio mimi. Hizo ni comment za watu ambao wanajaribu kupeleka huko kama pengine kuhakikisha anapata mali yake kama ambavyo anasema kiwanja chake. Kwa hiyo hayo ni mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini nadhani vitu vingi tutavisikia baadaye. Kuna vyombo vya sheria vitavisikia, labda pengine kuna mtu atatiwa mikononi hapa ama vipi kutokana na swala hilo ambalo linaendelea, ama tutegemee kuona kitu gani. Lakini mimi na wewe hatuelewi hivi vyote ambavyo vinatokea. Je, nani ambaye ana haki kwa upande wa Makonda ama kuna visikia sikia tu, lakini bado hatujajua nani ambaye anastahili. Kifupi ni kwamba unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa stori ambazo tumezipiga tuweze kwenda sawa zaidi. Lakini pia unaonaje hili tukio ambalo linaendelea kwa upande wako? Unahisi ni nani ambaye wa kutupiwa mzigo huu wa lawama, wa kubebeshwa hili gunia la lawama ambalo linaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii? Mimi nijue kwa jina moja tu la Ngovi Tz kwenye Instagram. Asante.